Naomba nimalize kwa kutoa ushauri kwa wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa sekta binafsi na viongozi wa TUCTA. Kwanza nataka kusema kwamba tunawajali, tunawapenda sana wafanyakazi, kwa sababu bila wafanyakazi shughuli serikalini haziendi. Ukitaka kilimo kiwepo unamhitaji bwana shamba, ukitaka watu wapate maji unamhitaji injinia, hata ukitaka mtu apate passport unamhitaji afisa uhamiaji. Tunawahitaji, bila ya wao. Lakini maombi ya 315,000 hayawezekani, hayatekelezeki. Lakini pia tukifanya hivyo tunawadhulumu milioni 39,650,000 ili tuwanufaishe 350,000. Si sawa, pamoja na kwamba na wao wanastahili kupata malipo mazuri. Na ahadi yangu iko pale pale, tutaendelea kuongeza mishahara ya wafanyakazi kwa kadri uwezo wa serikali unavyoturuhusu. Atakayegoma tarehe 5 atakuwa amekiuka taratibu na kanuni za ajira. Atachukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu na kanuni za utumishi serikalini. Kama ni teksi dereva kagoma, atachukuliwa hatua kwa mujibu wa mwenye teksi. Kama ni dereva wa daladala atagoma kwa mujibu wa mwenye daladala. Na yule atakaye kwenda kazini akaacha kufanya kazi, naye pia atachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa kanuni. Mie ndio mwajiri mkuu kwa upande wa serikali, na waomba muyasikilize yangu. Mkiamua kumsikiliza Mgaya, shauri yenu. Mtapoteza maslahi yenu na Mgaya hamtamuona na hata kuwepo kuwatetea. Yeye ana agenda yake. Kuna watu kama ameatimiza ya waliomtuma, ameshawafanyia kazi. Nyie hamo kwenye agenda hiyo, msiwasikilize hawa. Mtapoteza miaka mlioitumikia serikali hii, mtapoteza kazi zenu majumbani, mashambani, viwandani. Mnawasikiliza watu hamtawaona baada ya hapo. Akili ni nywele. Mtu mzima unasikiliza ushauri, hatimaye unaamua mwenyewe kichwani mwako. Nilipoteuliwa kwa katibu wa wilaya nikapelekwa Masasi na Nachingwea mwaka 86 kutoka jeshini, sio kwa katibu wa wilaya CCM. Nilipofika pale nimekaribishwa. Unajua kuna sherehe za kukaribisha wageni. Sasa mwenzangu pale kwa mkuu wa wilaya aitwa Gadi Mnayahe akaniambia, sasa wewe bwana umekuja hapa, nataka nikusimulie hadithi. Anasema Mbayuwayu unamjua? Sasa namjua sana. Anasema basi Mbayuwayu Rafiki yake si wa kweli, tunamwita ng'ong'ona, yule ndege anayetoboa miti yule kong'ota, sio? Unajua tuna tabu kidogo, unaanza kufikiri Kikwere alafu hata Kiswahili. Sasa wakati mwingine unachanganya neno la Kikwere unadhani la Kiswahili pia. Makamu hapa yeye Mswahili fasaha amesema anaitwa kong'ota. Mimi ningebaki na ng'ong'ona. Sasa siku moja Mbayuwayu anamuuliza rafiki yake Kong'ota, mwenzangu, wewe unafanyaje mpaka unatoboa miti? Na kwamba ukiugonga mti hata mtu aliyoko kilomita 5 anasikia. Kongo, maana sisi tulipokuwa wadogo tuna manati, unasikia sauti, sema huyo muona huyo. Akasema, oh, nitakufundisha. Sasa nakufundisha rafiki yangu, katafute jiwe gumu kweli kweli, halafu ruka juu sana, uje moja kwa moja kwa spidi, unagonga pale mara ya kwanza mdomo wako pale, unagonga mara ya pili, unagonga mara ya tatu. Ukitoka pale, sio tu kwamba utaweza kutoboa mti, na jiwe utaweza kulitoboa. Mbayuwayu yule akaenda akatafuta jiwe, akaliona, akaruka juu kweli, akaja kwa spidi. Alipokaribia pale akasema, akili za kuambiwa changanya na zako. Ndio maana Mbayuwayu siku zote ukimwona anaruka hivi, lazima anakwenda hivi. Anasema akili ya kuambiwa changanya na zako. Wafanyakazi, akili ya kuambiwa na Mgaya changanyeni na yenu. Mfanane na Mbayuwayu, vinginevyo mtapoteza kila kitu mlichowekeza katika maisha. Mgomo huu si halali, hauwezi kuitishwa katikati ya mazungumzo yanayoendelea. Mkiwafuata mtakula hasara, kwa sababu hatuko tayari kuwasamehe. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana.
Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye anamalizia tuseme hotuba, nikisema hotuba ama ni mkutano huu ambao ulikuwa mahususi zaidi kuongea na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam.